Amen. Tuketi. Asante, asante sana kiongozi. Lakini katika kitabu cha Mhubiri sura ya 10, Mhubiri 10 mstari wa 17 anasema hivi: Heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu, na wakuu wako hula kwa wakati ufaao, ili makusudi wapate nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi. Hapa neno la Mungu linasema heri ya nchi, kiongozi wako akiwa mtoto wa watu. Sisi tunayo furaha kama kanisa sana kwa uongozi wa Mheshimiwa Rais Pombe John Magufuli, na anafanya vizuri sana sana. Zamani kidogo tulikuwa tunapata shida sana na muongozi ya nchi, lakini kwa kiongozi huyu salamu ziende kwamba kazi anayoifanya kanisa liko nyuma yake. Tunaomba kwa nguvu zetu zote, Magufuli ni mtoto wa watu. Ikiwa kiongozi anaongoza, anakemea, anazungumza maadili kama unavyomuona rais wetu, ameweza kuinyosha nchi kwa upande wa rushwa, akijali watu wanyonge kama sisi. Tunataka kiongozi wa jinsi gani? Maombi yetu yote ilikuwa tunataka mtu anayejali watu wa chini, na Rais Magufuli amejipambanua mara kwa mara kwenye hotuba zake, amerudia tena. Na mimi binafsi, labda nisiwasemee wengine, lakini mimi binafsi kwa kweli nimefurahi sana. Yaani katika marais waliopita wote, huyu nimesikia moyo wangu umefunguka sana. Sisi wachungaji ndio tunaozungumza na watu wa ngazi ya chini kabisa, kutoka kwenye grassroots huku chini. Tunajua matatizo ya watu. Lakini ukiona rais wa nchi ameshuka naye mpaka chini, hiyo ni neema katika nchi. I'm telling you, hiyo ni neema katika nchi. Kuona anaweza kujali watu wanyonge tena, na ndio maana tunamuombea rais, tunamuombea kabineti ya mawaziri, tunaombea wakuu wetu wa wilaya, makatibu tawala, viongozi wa halmashauri, ili ile nidhamu ikitoka juu ikadondoka mpaka huku, kanisa, waumini tunapata baraka. Kwa hiyo kanisani tukikemea rushwa, kiongozi mkuu naye anakemea rushwa, mambo safi. Makofi na vigelegele mbele za Bwana tena. Na anasema mstari nirudie tena, heri kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto. Haya ni maneno ya Yesu. Heri kwako nchi, na maana kuna nchi tofauti, kuna Rwanda, Burundi, Kenya, Mauritius, Mozambiki and na kadhalika. Lakini anasema sasa heri nchi, inawezekana kuwa Rwanda au Tanzania. Tanzania. Amen. Anasema heri yako kwako nchi, mfalme wako akiwa mtoto wa watu, na wakuu wako ula wakati ufaao, ili makusudi wapate nguvu, wala si kwa ajili ya ulevi. Tunafahamu viongozi wote wakiwa ni wacha Mungu, wako mbali na dhambi, wanaweza kuliongoza taifa na taifa likaenda. Pale ambapo utaona viongozi wana mapungufu yapo, hakuna kiongozi ambaye ni malaika, lakini yale ndio maana tunamuomba Mungu azidi kuimarisha uongozi wake, ili yale mapungufu hatimaye yaishe katika jina la Yesu. Mstari ule wa 20 anasema hivi: usimlani mfalme, la hata katika wazo lako, Wala usiwalani wakwasi chumbani kwako, kwa kuwa ndege wa anga ataichukua sauti na mwenye mbawa ataitoa habari. Mbele za Yesu namna hii, punga mkono wako mbele za Yesu. Simama kwa miguu yako, simama, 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 simama. Punga, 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 punga mbele za Bwana. Punga, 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 punga mbele za Yesu. Punga, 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 punga mbele za Yesu. Punga, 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 punga mbele za Yesu. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes. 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 Katika jina la Yesu. Muda mfupi ujao tutakwenda kwenye ibada ya maombezi sasa hivi. Lakini sikiliza, kwa kumuinua namna hii Yesu na kutoka kwenye yale mawazo, mimi ni kiongozi, mimi ninyi kwa ninyi. Lakini utukufu wa Yesu huu ambao tunampa huu, wewe una thamani. Hebu mwambie jirani yako wawili watatu, mwambie wewe ni wa thamani. Amen. Utakuja kwa Yesu leo. Utakuja kwa Yesu leo. Utakuja kwa Yesu leo.
Mimi kwa jina naitwa Rashida Rashid, lakini leo silitaki tena.
Amen.
Natokea njia mbili kama Gambo, karibu na Kiruruma Kagando, ndiko nitakuwa nasalia. Mimi nilikuwa nikisikiliza kipindi cha mchungaji Robert kila siku. Mimi mnayeniona hapa nimeugua muda mrefu. Nimehangaika kwa waganga wa kienyeji, wamekula hela zangu zote wamemaliza. Nimehangaika Nyakanga wapi pote. Juzi ilikuwa wiki iliyopita nikawa nimepata namba za mchungaji Robert. Nikampigia. Alikuwa anatoka safari, akaniambia nimo natoka safari, unasikia gari linasema? Nikasema ndio. Ikifika saa 12 au saa 1 unipigie. Nikasema ndio. Baadaye nikampigia, sikuweza kumpata. Lakini imani yangu ikakaa pale, maana baada ya kuhangaika pote nikaona niokoke. Nikawa nimeokoka katika kanisa la AGT njia mbili. Sasa la kushangaza, nafikiri mahali alipo mchungaji wangu atakuwa ananisikiliza. Nikaenda na shida zangu zote, nikaomba, nikatozwa toba, nikamaliza vyote, nikaombewa kupona. Lakini mchungaji akaniambia hivi, wewe Rashida, vitu vinavyokusumbua ni vingi, maana umemtumikia shetani mno, umeenda kwa waganga. Mimi baba alikuwa mganga yule wa mfumo. Nikawa kila ninachokiota ninamwambia, nasema mimi ninaota baba. Basi nikaenda mpaka Jerusalem. Mungu wangu, kufika Jerusalem, ngoja nikate tamaa ya maisha. Kufika pale wakasema leta 5,000, nikatoa. Nikaenda kupimwa kule. Dokta kaniambia, we mama unasumbuliwa na figo, lina mafuta mengi. Akasema we mama unasumbuliwa na ini, linaonekana kuwa na mafuta mengi. Nikasema Mungu wangu, mbona ina aliponi? Nikasema mganga wetu Ladislaus James amekufa kwa sababu ya ini, mbona sasa unanidanganya? Niambie kama limeugua. Akasema halijaugua ila lina mafuta mengi. Akasema Mungu wangu, mbona siri sifanya haya mafuta yametoka wapi? Nikajisikia kukata tamaa, lakini roho yangu ikawa inanituma nikifika kwa mchungaji Robert Alhamisi nitapona. Haleluya. Aja sita akasema, we mama unasumbura na vidonda vya tumbo vimeshakuwa vimejazana kabisa, vimekuwa kisiwa. Hajatulia, Akasema we mama, damu yako ni chafu, imechafuka na sumu ya vidonge. Nikasema hii labda ni ukimwi, amenidanganya. Nikasema lakini nimesoma tangazo mchungaji Robert, kama ni ukimwi nitapona. Acha sita. Nikasema sasa mbona nabanwa? Akasema huu ugonjwa una presha imepanda hadi 140. Nikajiuliza kweli Mungu wangu, presha inaweza kupanda 140 nikawa hai moyoni mwangu? Kasema kwa kweli mchungaji Robert yupo, nitaenda tu nitapona. Haleluya. Hajasita kunipima. Akasema ugonjwa mbona na paralizi na kabisa nasikia hali inaenda. Akasema ni stroke, ugonjwa unatoka stroke una paralyze. Nikasema hayo yote nayapata. Hajatulia. Akasema we mama, yani unachopaswa kujua tayari kichwa chako mshipa inaelekea kuchanganyika na ubongo. Nikasema hapa sasa ninakufa. Lakini sifi naenda kwa mchungaji Robert. Imani yangu ikawa inanituma hivyo. Haleluya. Sasa ngoja wanikataze vyakula. Mpaka sasa hivi kijijini tuna njaa ambayo sio ya kawaida. Wakasema usinywe sukari, kunyweni maji na mdalasini tu. Wakasema usile mafuta, na mchele ndio tunakuwa unapikwa kwa mafuta. Wakasema usinywe uji. Wakasema usile nyama. Wakasema yani kitu walichoniambia nile, waliniambia nile aina ya majani na matunda tu na chakula cha kawaida na mapapai hivyo, ugali nini. Nikajiuliza kweli imekatazwa hivi vyote, nitakula nini mimi? Nikasema lakini nikifika kwa mchungaji Robert, kwa imani yangu niyo nayo, hayo yote yataisha. Haleluya. Ngoja wanihesabie madawa sasa. Wakasema madawa ya kuponya ni shilingi 150,000. Mungu wangu, ninazo shilingi 30,000 na bado nategemea nauli. Nilikuwa nimeshaongea na mchungaji Robert kwenye simu, ingawa anijui na mimi simjui, lakini akawa ameshanielekeza. Haleluya. Basi nikakaa hivyo, nikazidi kuishi kwa nikirudi kama gabo, sitapata nauli ya kunirudisha. Nikaomba msamaria kwa, nikakaa pale, nikawa usiku nataka kufa kabisa, ninajisikia kufa lakini bado niko hai mpaka nikafika hapa Alhamisi nikapokelewa. Mpaka siku hiyo mchungaji alipoomba, mimi kila siku ilikuwa ni kuota mizimu tu, kila siku ilikuwa ni kuota mauti tu, kila siku ilikuwa ni kulala na tembezwa na kulimishwa. Lakini siku hiyo ya Alhamisi nilisinzia, sikupata ndoto yote mbaya. Haleluya. Haleluya. Sasa Ijumaa kuamkia jana, shetani akasema sasa ngoja nikuguseguse nione imani yako. Nikaenda kusinzia, ninabanwa hivi, lakini nasema moto wa Yesu, moto wa Yesu. Moto! Hili sio hekalo la majini, sio hekalo la mapepo, sio hekalo la magonjwa, ni hekalo la Bwana. Sasa ghafla nikaenda kusinzia, nikastukia mkono umeganda kabisa. Nilichokifanya nikatoka kwenye usingizi, nafanya hivi, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mkono ukatoka ganzi. Nikawa nimetoka nje, nikakutana na mama mmoja mtumishi Msamaria. Akasema wewe mama vipi? Nikasema mimi na Bwana niko vibaya. Akasema sema kwa jina la Yesu mimi ni mzima. Na nikasema kwa jina la Yesu mimi ni mzima. Nikaendelea hivyo na mafunzo na mafunzo. Haleluya. Sasa ninachotaka kumalizia nacho, mimi mchungaji wangu kweli akunifariji, amenikatisha tamaa. Maana nimekuja, wewe unasema mizimu ina nguvu, mizimu ya baba yako umeitumikia sana, sijui kwa waganga umetumikia sana, sijui kwa usherati umetumikia sana. Nikajiuliza sasa nikimbilie wapi? Kwa hiyo nirudi kule kwa waganga ambao nimeshatoka kabisa na nimeshindwa, ndiko nirudi, warudi kula hela yangu. Na wakati nimekuja kwako kwa msaada wa bure, sikusema kitu, lakini kajisikia kukata tamaa. Akasema hivi, yani Uende ufunge maombi ya siku mbili. Nikasema nitayafungia kanisani. Kweli kabisa nikayafunga. Nilianza Jumatatu asubuhi. Nilianza usiku wa Jumapili, ikaja Jumatatu asubuhi, nikamalizia Jumatano AGT njia mbili. Nikamaliza Jumatano. Sasa ngoja nayamaliza usiku huo huo, nikawa hali mbaya kabisa. Maumivu moyo mzima. Kwa sababu niliyafunga pasipokuwa na imani, nimeshakatishwa tamaa huko nyuma. Haleluya. Haleluya. Sasa mimi naahidi kuanzia sasa hivi mimi siamini na ule ubatizo na ubatizo, maana bado nilikuwa namtumikia shetani. Na jina la Rashidi silitaki tena, maana ni jina la majini. Na jina la baba, la urithi wa baba niliitwa na bibi yangu, ilikuwa ni jina la bibi yangu, alikuwa anaitwa Gaudensia Katekeile, na mimi akaniita Gaudensia Katekeile, na ndio sababu huenda wazimu wananifuata. Kwa jina la Yesu, hilo jina silitaki. Kuanzia sasa hivi naomba mchungaji Robert anichagulie jina kutoka kwenye kinywa chake. Na ubatizo nataka nitoke nimeupata hapa hapa, ule wa uhakika, ule wa Mwenyezi Mungu kamili ambao nimeamini, maana roho yangu haijakubaliana na huo ubatizo, niliobatizwa kwenye maji wa Rashida Rashid. Sitaki. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Nimepona kwa jina la Yesu na ninatoka hapa naenda kusoma Kagando kwa kanisa la Haleluya. Pia na watoto wangu wote walikuwa wameokoka kwa kanisa hilo hilo. Ninaye kijana wangu na mke wake na mtoto wangu, mtoto wake, na ninao watoto pale wanne, wakubwa wawili, wasichana na wakike. Wote huwa wanapakapakwa mapepo, wanabanabana mapepo. Kwa hiyo wote nawapeleka Kagando. Haleluya.
Hebu sema ah ah ah.
Pale nina jirani yangu alifukuzwa kwa ajili ya uchawi, wakamfukuza na mapanga, akaja akanunua pale jirani yangu. Sasa huyo ndiye alikuwa anawaka moto. Kila nikienda kumwambia mchungaji, anasema sasa usio unaingia kwako, usio unamsemesha. Nikaona hizi mtu yuko hapa anakuja usiku kwa miujiza yake, hata nisipomsemesha itasaidia nini? Sasa naomba mchungaji Robert tangia leo aniombee mpango piga kwa sana kuja kwangu kwa jina la Yesu. Mapepo yote yaachane kwa jina la Yesu. Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
Sijawahi ona imani kama hii. Kagando yuko wapi mchungaji? Kiruruma. Kiruruma. Aha. Sasa huyu mama na familia yake, nataka baada ya sasa, huyu ni mtendakazi wa ajabu sana. Huyu ni mhubiri mzuri sana. Wote nyinyi mngekuwa mnaweza kushuhudia kama huyu, ulimwengu wote ungelikuja kwa Yesu. Yaani anajieleza, anatiririka mpaka mimi nimeamua nishike shavu tu. Sijawahi ona. Anaeleza vizuri sana. Wote mngeweza kuzungumza hivi. Kuna mtu anatenda muujiza mkubwa lakini namna ya kuzungumza hawezi. Sasa mchungaji anamwambiaje? Eti wachawi wana nguvu, wazimu wake wana nguvu, hawawezi. Wewe mchungaji wewe. Ndio maana nasema mje mjifunze kwenye vyuo kama hivi hapa. Ili muelewe nguvu ya Mungu, kwamba Mungu hana mipaka. Majina hayawezi kushindana na Yesu.
Giza haliwezi kushindana na nuru. Darkness cannot compete with light. Sasa wewe mtumishi wa Mungu na unayesema haiwezekani kafunge siku 3 siku 4, mama Muislamu amekushangaa. Huyu mama ni wa Kiislamu lakini amekushangaa kwamba wewe mchungaji unamwambia maneno kama haya. Mkikuta makongamano kama haya, semina kama hizi, njooni mpate maarifa ili muweze kuwasaidia watu huko vijijini. Haleluya. Mama amekuja sasa hizi unajisikia huko free.
Najisikia niko free.
Hebu ruka ruka tuone tuone. Haleluya. Hebu sema I am free.
I am free.
Majini mwanangu hayakuwezi kabisa. Mizimu haikuwezi kabisa. Na huyo mchawi namhamisha sasa hivi kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa uzima juu ya mama huyu. Mizimu, mapepo ya ukoo yashindwe. Mizimu ya mababu ishindwe. Dada huyu awe huru tangu dakika hii. Yeyote anayemchezea baada ya leo akutane na malaika mwenye upanga mkali. Hata magonjwa yaliyokuwa kwa mama huyu yahamie yote kwa huyo katika jina la Yesu. Yeye na familia yake na watoto wake wabarikiwe. Anayewagusa Bwana Yesu aiguse mboni ya jicho lako katika jina la Yesu. Sema amen.